Na matarajio ya wananchi wa Zanzibar. Nianze kumkaribisha kwanza mkurugenzi mkuu wa Shirika la Habari Zanzibar kama muda utakavyokuwa unaturuhusu.
Na moja miongoni mwa vitu ambavyo umevitembelea ni tamasha la muziki na utamaduni Zanzibari, wategemee kutokana na ziara yako hiyo katika huo mji wa Würzburg, hasa kutembelea tamasha.
Mwezi wa pili mwaka huu nilipata mwaliko kutoka kwa Dr. Oschmann ambaye ndio mkurugenzi mkuu anashughulika tamasha hili la nchi za Kiafrika nchini Ujerumani. Alinialika rasmi nikawa mgeni rasmi katika tamasha lile, nami nilikubali. Kwa hivyo tarehe 2 tuliondoka mwezi huu hapa kwenda Ujerumani kuhudhuria tamasha hili. Tulikuwa tumeandaa wizara yetu ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo kuweza nayo kushiriki vile vile. Tumeshiriki vikundi vya aina tatu. Cha kwanza kikundi cha Tarab cha Music Academy, wengi mnakijua kwa Forodhani pale, vijana kama 9 leo wanapiga muziki wa kisasa na muziki wa kizamani. Na cha pili kilikuwa ni wajasiriamali wa biashara ndogo ndogo hizi. Lakini cha tatu ni shirika letu la ZSTC ambao wote walipata nafasi kuonesha bidhaa zao na kazi ambazo wanazifanya. Hili halikuwa tamasha tu la muziki na utamaduni, lakini ilikuwa ni tamasha ambalo linaimarisha na kuhamasisha utalii. Katika mtazamo wangu ni kwamba tumefanikiwa sana kujitangaza katika tamasha hili. Watu walikuwa wengi sana, walifika watu kutoka mataifa mbalimbali, lakini mwaka huu ilikuwa ni zamu ya Zanzibar kuwa ndio na maudhui ya tamasha lenyewe, na Zanzibar imepewa jina la Zanzibar, kisiwa cha Zanzibar cha uchawi kwa kizungu the Magic Zanzibar. Sio uchawi kwa maana ya uchawi, lakini kwa mambo makubwa ya ajabu na mambo mazuri yaliyoko Zanzibar. Kadhalika nao Morocco walipata nafasi nao kutumbuiza, lakini Zanzibar ndio ilikuwa theme kubwa ya tamasha la mwaka huu. Kwa hivyo vijana wetu wamejitangaza vizuri sana, mambo mengi waliyaonesha ya music, ya utamaduni wetu, biashara zile za mikoba, makawa. Kulikuwa kuna kikundi kikubwa cha wapakaji watu hina tulikiandaa hapa, wamewapaka watu wengi sana. Ni mwenyewe mwakuta wanapaka watu. Lakini kulikuwa kuna maonesho makubwa sana yaliyofanywa pale pale kwenye kituo, lakini mengine yalikuwa katika mji kaskazini mashariki wa mji wa Würzburg. Mpiga picha mmoja alikuja hapa Zanzibar na Dr. Oschmann, naye akapiga picha nyingi sana za Zanzibar, naye akafanya maonesho vile vile kuonesha. Kwa hivyo Zanzibar imetangazwa vizuri sana. Imetangazwa, na matumaini yangu ni kwamba tutapata wageni wengi zaidi, hasa kutoka Würzburg na Berlin vile vile. Sababu na Berlin napo nilipata nafasi ya kuzungumza sasa baadaye na wafanya biashara na Chamber of Commerce ya Ujerumani pamoja na taasisi mbalimbali za Afrika, ambapo napo nilialikwa kwa mgeni rasmi na nikatoa hotuba maalum ya ufunguzi ya mkutano ule mkubwa wa kimataifa wa Afrika na Ujerumani. Kwa hivyo matumaini makubwa sana. Katika mkutano huu wa biashara tumezungumza na viongozi wa Chamber of Commerce ya Ujerumani mambo mawili makubwa katika uwekezaji, moja katika nishati na la pili katika utalii. Wamenieleza wanajiandaa kuja mwezi huu, labda tarehe 21 watafika Dar es Salaam, baadaye watakuja hapa kuja kufanya majadiliano na wizara zetu zinahusika na kuimarisha utalii na habari, ili kwa pamoja sasa Zanzibar na Ujerumani tuelimishe watu, tuwashajishe watu katika utalii. Waliopo Zanzibar wafahamu utalii maana yake nini, wakija Wajerumani, na Wajerumani wenyewe waifahamu Zanzibar ikoje ili waje kwa wingi. Hayo ni baadhi ya mambo, lakini vile vile katika mnasaba wa kuhudhuria tamasha hili nilipata nafasi ya kuzungumza na meya wa Würzburg na kuimarisha uhusiano wetu mkubwa uliokuwepo, na tumekubaliana mambo mengi sana ya pamoja. Ni matarajio yangu kwamba wizara za husika zitafuatilia makubaliano yale, na tumewatembelea vijana wa skuli ya Bruno iliyoko Potsdam. Skuli ile ni kubwa na ina uhusiano mkubwa na skuli ya Mwanakwerekwe. Wametukaribisha vizuri, Tumeongea na watoto wale vizuri, vijana wale mahiri sana, wana uwezo mkubwa. Ukiwa darasa la 5 wanafanya mambo mengi sana. Hawatushindi sana sisi na vijana wetu, lakini na wao wako hatua kubwa wamefikia. Nao nikazungumza nao, nikazungumza na walimu wao, wakabadilisha mawazo na ujumbe wangu, kila mmoja kaongea nao na kila mmoja alipata nafasi ya kuuliza maswali kwa njia ya vikaratasi. Kwa hivyo katika maeneo mengi tuliyozungumza ni haya, lakini nimezungumza na Watanzania. Tanzania wanaishi Ujerumani kwa lugha ya siku hizi diaspora. Tumekutana pale pale Würzburg, tulikuwa tukutana Berlin, lakini ikaonekana Berlin wengine wangeshindwa kuja kwa sababu Jumamosi, Jumapili inakuwa siku za mapumziko, wangeshindwa kuwa Jumatatu maofisini. Kwa hivyo balozi wetu Mheshimiwa Philip Marwa akaamua tuzungumze pale pale Würzburg, walikuja wengi sana na tukajadili mambo ya nyumbani, mambo ya Ulaya, maisha yao. Kutaka wasia wangu nikawapa wasia wangu namna gani waishi vizuri, waendeleze jitihada zao za kuishi na wenyeji wao kwa busara na hekima, wafuate sheria za nchi za watu. Lakini niwakumbusha wanapochuma juani wasaze jua nyumbani kivulini. Na nikamwambia bila kuonea muhali kwamba jitahidini mwekeze nyumbani. Tafuteni wawekezaji, unaweza kuwekeza nyumbani, jiwekeze. Na nyewe wenyewe jikusanyeni, mkiwa na nguvu mje mwekeze nyumbani. Chochote kile kinatosha kwa nyumbani. Kwa ujumla maeneo ni mengi sana. Nimesema niagusie hayo ambayo mimi nahisi yana mnasaba na hili tamasha. Hatukwenda tu kwa maana ya tamasha la muziki, utamaduni, mengine yote yaliyoandaliwa ni ziara ilikuwa ya siku 7, kwa hivyo ni mambo mengi sana. Kila pahala tumejifunza na kila pahala tumezungumza, ndio tumeweka interest zetu mbele kwa ajili ya Zanzibar.
Mheshimiwa, kama ulivyosema kwamba umetembelea skuli ya Bruno. Bruno ni skuli ambayo iko Potsdam, ambayo ni mji mkuu wa Brandenburg. Kuna initiative kati ya Brandenburg hasa Potsdam na Zanzibar kuwa ni miji rafiki. Ukichukua Potsdam kwamba vile vile ni sehemu ya mji mkongwe ambao unahifadhi urithi wa kitaifa. Kwa kiasi gani nafikiri kwamba tungeweza kukamilisha hii azma ya kuwa nchi rafiki kati ya Potsdam na Zanzibar ambayo sasa hivi inaendeshwa na kikundi ambacho sio cha serikali ambacho naita Zanzibar and Potsdam Initiative?
Ni kweli mwezi uliokwisha Mstahiki Meya alikuwa kule na timu yake. Ni kweli Potsdam unajenga udugu na urafiki na mji wa Zanzibar, na jitihada hizi hazikuanza leo. Na kwa sababu Mstahiki Meya akaenda na timu yake na mazungumzo yameanza katika hali ya utulivu na hali ya juu, mimi natarajia siku moja tutashuhudia mwamko mkubwa wa miji rafiki ya Unguja na Potsdam kama ilivyo miji mingine. Lakini katika swala zima hili la kuimarisha udugu wa miji ni taasisi zenyewe zinashirikiana. Kwa mfano Baraza la Mji la Zanzibar na watu wa Potsdam, na kwa sababu initiative imeanzishwa Baraza la Mji la serikali, lakini ile NGO kule nayo wanaweza baadaye wameanza wao wenyewe ikaingia na serikali. Nia na muhimu hapa ni namna gani wenyewe wamekubaliana kuanzisha. Sisi serikalini tutawashajisha zaidi Mstahiki Meya na baraza letu la mji, basi waimarike zaidi, na ndivyo miji ilivyokuwa. Kila mji una, kwa mfano Mwanza wana udugu na chuo kile kilichopo Würzburg cha Mission of Medical Institute, udugu wa karibu sana. Na miji mingi vile vile ya bara ina urafiki na miji ya Ujerumani. Kwa na sisi tulianza na Hamburg kuwa na urafiki nao, na tunaweza kuendeleza sasa na Potsdam kupata urafiki sana. Kwa hivyo matumaini ni mazuri na linawezekana, na nadhani anaweza kudokeza Mstahiki Meya baadaye akakwambia washafika hatua gani. Lakini samani nije hili la utamaduni, tulitembelea vile vile pale Ujerumani katika kumbusho kubwa la mambo ya kale, na pale mnajua si mjusi kama ni mjusi huyu tumemzoea sisi. Kuna mjusi mkubwa kwa maana dinosaur. Yule dinosaur asili yake ni Tanzania. Walichimba kule Lindi, wakakusanya mifupa yule mdudu, wakaiunganisha. 70% ni original mifupa yake. Mnaambia 30% wametengeneza ili kuweza kuiweka pale. Iko pale. Mimi na ujomba wangu tulikwenda pale. Tumeona ajabu, ule mdudu ni mkubwa sana. Mimi nimemuona mara ya pili juzi.
Kupita miaka ya nyuma, miaka 78. Kwa hivyo tumejenga vile vile makubaliano pale, tumekubaliana tuanzishe uhusiano mkubwa wa kitaaluma na kutrain watu wetu kupitia taasisi ile ya mambo ya kale na historia, ili idara makumbusho, Dr. Amina alikuwa naye katika ujumbe, watajadiliana na timu, watakuja nao vile vile, ili tuone namna gani watu wetu wanafundishwa sasa katika taaluma ya sasa ya mambo ya kale na archaeology. Na zaidi ya hayo watakuja wataalamu wengine wawili kuja kuangalia baina ya miti ya asili na wanyama wa asili, yani fauna and flora, ambazo ziko Zanzibar, ziko pale pengine, ambazo hazijatambuliwa kwa maana ya kabila, family na jina, yani family, species na genes zake, ili iweze kujifunza tujue haya yako Zanzibar. Tunasema kwamba yako hapa tu, majina yake nini, family gani, order gani, species gani. Hawa wataalamu wamekubali. Kwa hivyo tutapata ugeni huo kuja kutusaidia na zaidi kuja kutoa training za academic na training za muda mfupi.
Mheshimiwa Rais, katika maelezo yako umeeleza kwamba katika moja ya jambo tulilojifunza ni utalii, huu utamaduni wa utalii. Zanzibar ilikuwa na utamaduni wake katika miaka 90 ilikuja na tamasha la Mzanzibari ambalo hivi sasa linaonekana kwamba hadhi yake imepungua kulingana na pale awali ilivyokuwa.
Ndiyo.
Je, kwa vile tayari tunatarajia kwamba katika maelezo yako umesema kwamba tunatarajia kwamba kupata watalii ambao watakaokuja kujifunza utamaduni wa Mzanzibari. Je, hili labda tutegemee mabadiliko gani katika hili tamasha lilokuweko la Zanzibar hivi sasa la utamaduni wa Mzanzibari? Na vile vile swala pili ni kwamba Zanzibar tulikuwa tuna utalii wa michezo ambao hivi sasa unaonekana kama kidogo nao umekufa. Kwa mfano tulikuwa tuna mbio za triathlon ambazo zilikuwa zinaenda hapa Zanzibar kwa ajili ya kushajihisha watalii kuja nchini, lakini hivi sasa zimeonekana kwamba hizi mbio za triathlon hazipo tena. Je, hili nalo kwa vile tunaandaa hawa watalii wanakuja kwetu hapa katika utalii wa michezo, je, hili nalo unaliangalia katika awamu ijayo?
Sisi wenyewe tuna jukumu la kujiendeleza. Ni kweli mbio hizi za triathlon, mwalimu wangu Bwana Abdallah aliniwahi kunialika mimi nikawa mgeni rasmi za kuanzisha mbio hizi wakati nikiwa naibu waziri wa afya. Kweli na mimi nafika mwaka wa 10 sijaziona tena. Kuna mambo mengi ya kiutamaduni, kwa mfano tamasha la mtamaduni la Mzanzibari, tamasha la nchi za jahazi yanapwaya kidogo. Inaonekana sisi wenyewe tunapunguza kasi na nguvu zetu wenyewe. La msingi wakati tunawaandaa wengine kuja kututembelea na kuongeza kasi ya utalii. Niliwaambia katika mkutano ule wa Chamber of Commerce kwamba kwa kipindi kifupi tumeongeza watalii kama 120,000 kipindi cha miaka miwili mitatu, kutoka watalii 211,000 mwaka juzi hadi 322,000 mwaka jana, na tunatarajia mwaka 2015 16 tufike 500,000. Lakini jitihada hizi haziwezi kufanywa na wizara peke yake ya habari na utalii, ni jitihada za kila mmoja wetu. Kwanza tuupende utamaduni wetu, tupende mila na silka zetu, na tukishafanya hivyo wizara hii inakuwa na kazi sasa ya kushajisha, kuendeleza. Ninaloiona mimi, hata ngoma zetu za asili za zamani hatuzichezi kama vile wazee wakicheza, tunacheza kwenye sherehe tu. Kunguia, wengine mnaita ndege, kwenye sherehe tu. Gonga linachezwa wakati wa sherehe tu. Hata kule kwetu Pemba kule Chogo wamesahau kulicheza. Kija beni na beni mpaka choka zamani inapigwa katika ceremony tu. Lakini yale ya zamani kwa kila mtaa una ngoma zake, na Ijumaa, Jumamosi ndio kwa sherehe za michezo hii na nyimbo hizi ng'ambo halipo siku hizi. Zamani kutaka kuona mnazi mmoja pale, ngoma ile ya asili ya Oman ya panga inachezwa, hakuna sasa sherehe. Haipo sasa. Watu vijana leo hawajui. Siku moja alikuwa anaangalia michezo kwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ya vijana kucheza kiumbizi. Kiumbizi mnapigana bakora hivi. Sema wanapigana wale, wale kwa mchezo wa kawaida. Sasa mambo yote haya yanaonyesha kwamba sisi wenyewe tumepunguza kasi katika mambo yetu ya mila na asili zetu.
Ili tuwashajishe watu waje watuone tulivyo, na ikiwezekana tuwafundishe, basi sisi wenyewe lazima tukubali kuendeleza. Na ndio inanikumbusha kwamba labda idara yetu ya utamaduni nayo imepungua kasi kule Wizara ya Habari. Sina hakika na sina taarifa inafanya vipi uzuri zaidi, lakini ninachosema mimi kwamba mambo mengi tumeanzisha mazuri, lakini baadaye tumepunguza kasi. Katika effort za serikali za kuimarisha utalii, lazima haya nayo turudi nyuma tena, tuone namna gani tunashajisha wananchi wetu na sisi wenyewe tunasimamia, ili watu wakija wakitarajia watayakuta waje wayakute. Jana Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais alizindua mkutano ule wa music umefanyika Zanzibar. Sasa watu wangependa kwenda hivyo Zanzibar kuna muziki gani? Kuna ngoma gani za asili? Watauliza, wengine wanamuuliza hazijui. Sasa nyie mbona mmesema hizi zipo? Kwa hivyo la msingi hapa nadhani na sisi wenyewe tutanabahi kwamba tuna kazi kubwa ya kuimarisha mambo ya zamani mazuri ili tuyafufue sasa, tusaidie katika utalii wetu. Kila kitu cha zamani kinahusishwa na utalii, na utalii ndiyo sare ya dunia sasa. Si Zanzibar hatuna namna ya kupiga hatua kama sababu mawili makubwa, kutoa huduma na utalii. Na mengine tunafuata sare ya dunia. Na sasa hivi watu duniani kote wazungumzia nishati, kwa maana nishati ya umeme, nishati ya gas na oil. Lakini sisi bado kwetu utalii na utoaji wa huduma za maeneo mbalimbali ndo muhimu sana. Sijui kama yote mawili nimejibu, eh?
Naam.
Haya.
Mheshimiwa, karibu sana nyumbani Zanzibar.
Asante sana.
Kwanza napenda kuwashukuru wote kwa tunapata kuona jinsi mpaka nimeona walikuwa wanahamasishwa kununua benzi na yule mzungu. Kwa hivyo natoa na jinsi hali inavyokwenda hivi sasa baada ya Rais wa Ujerumani kuja hapa na kwa heshima hiyo kwamba timu ya Zanzibar imejiandaa vipi kuhakikisha watalii hao wanapokuja wanakuwa katika mazingira mazuri.
Sasa.
Taa za barabarani utapita nzuri, bado haziko katika hali nzuri ya kumfanya mtalii akija hapa aondoke awe katika furaha. Labda serikali yako juu kabisa kwa watalii ambao watakuja katika kiwango cha juu, na unafikiri labda iko haja sheria kubadilishwa, kwa sababu wana CCM wameendelea kuchukua fomu Dodoma kwa kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano, wanafika kama 27 mpaka leo. Labda swali langu mheshimiwa, kama nilivyokupa hupo mengi yanatajwa, je, wewe miongoni mwa utakwenda Dodoma kuchukua fomu ya urais wa Jamhuri ya Muungano? Kama hilo ndio tunaomba jibu. Kama hilo silo, tukuja Zanzibar, vyama vingi vya siasa kiacha Chama cha Mapinduzi vishatangaza wagombea wake ambao watagombea urais, lakini bado CCM Zanzibar hatujasikia. Na wewe ndio rais wa sasa kwa tiketi ya CCM. Je, kwa vile muungano huendi, utagombea urais wa Zanzibar, bado utatangaza lini na utachukua fomu lini? Asante.
Nakushukuru sana ndugu Faruku, na hilo ndio swala zuri la kuchomekea. Niseme serikali imejiandaa vizuri katika kuimarisha utalii. Mtakumbuka ndugu watangazaji na viongozi wa vyombo vya habari kwamba tulivyoingia sisi awamu ya 7 ya serikali yetu yenye muundo wa umoja wa kitaifa, tumeingia na maudhui ya utalii kwa wote, Tourism for All. Hilo tumeingia nalo sisi. Na nini maana yake? Maana yake kila mtu anafaidika na utalii, na kila mtu aukubali utalii, na kila mtu ana wajibu wa kusaidia utalii. Ndio maana utalii kwa wote. Kwa nini tumesema hivyo? Tumesema hivyo kwa sababu Zanzibar inapata 80% ya fedha za kigeni kwa kuendesha serikali kutokana na utalii. So ukipata 80% kwa utalii, 20% kwenye mambo mengine, ujue kila mtu anafaidika na utalii. Ndio tukasema utalii kwa wote. Tuna haja na sababu kubwa ya sote kwa pamoja kuimarisha, kuendeleza utalii. Hilo la kwanza. La pili tulilofanya ni kutengeneza taasisi mpya ya kusimamia utalii. Tukaiunda upya Kamisheni ya Utalii kwa madhumuni kwamba sasa kwa sababu ya utalii kwa wote, basi watu wote kuanzia kwenye ngazi ya mkoa hadi katika shehia, kwa hiyo kuna utaratibu unajulikana wa kiserikali namna gani kila mwananchi atashiriki katika utalii. Kwa hivyo ni matarajio yetu mambo haya makubwa mawili yatabadilisha mtazamo mzima wa utalii Zanzibar. Tumeanza taratibu, tumeanza vizuri. Sasa kuna kamati za utalii katika vijiji na shehia zote ambazo kila mtu anajua nini maana yake. Kenda kwa kina mama vijijini kule, kila mtu anaweza kutengeneza, anajua ana aim kwa ajili ya kuendeleza sekta ya utalii na kuimarisha utalii wa Zanzibar.
Wanajua watengeneze nini, wauze wapi na kwa nini wanataka watengeneze. Ndio maana leo usishangae kusikia mwani, keki inatengenezwa, vileja, ushawahi kuonja biskuti, jamu ya sasa yote haya wananchi wametengeneza kwa kuhakikisha kwamba mambo ya utamaduni yanakwenda hatimaye katika utalii. Tunakiri na tunakubali kwamba mji wetu si nadhifu sana, si Unguja tu, miji yetu yote ya Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba bado hatushiriki sana kutunza miji kwa safi. Na mimi ndio maana wakizungumza mfano wa ng'ombe barabarani, sababu hukuti pale pengine dunia, labda India, tena sehemu maalum ya India. Kina nchi zilizofanya mambo makubwa kimaendeleo, humkuti ng'ombe barabarani. Sio kukuta mambo mengine ya ng'ombe anayoyatoa barabarani. Yeah. Kwa hivyo tunajua unadhifu ni muhimu. Sisi sote katika ujumbe wangu hatukuona hivyo Ujerumani. Na nchi nyingi duniani nilizotembea, si haba alhamdulillah, sijaona hayo ambayo sisi tunayo. Kwa nini inatokea? Kwa sababu sisi tunajaribu kuzipinda sheria zetu. Zanzibar ina sheria za kutunza miji safi kama nchi nyingine duniani, lakini usimamizi wa sheria hii haufanyiki vizuri. Tunajuana sana, tunaona muhali sana, baadaye kila mtu anaacha. Hata hao wanaoshughulikia kusimamia sheria, polisi, na wao wanakuwa wanashindwa kusimamia. Hata ukipeleka mtu kwa vyombo vya sheria leo unamuona, kesho kaachiwa, non-starter. Kwa lazima tubadilishe namna ya kuishi kwa kufuata sheria zetu. Sheria za usafi zote zipo hapa. Kupambana mifuko ya plastic tumefanya vizuri sana, na hilo Wajerumani wametusifu, hasa vijana wale walimu wa skuli ile nilikwenda ya Bruno, wametoa mfano kwamba wao wameshindwa baadhi ya mambo, sisi tumeweza. Ofisi ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais tumeweka sheria nzuri, tumesimamia sana mifuko ya plastic imepungua sana Unguja sasa. Bado wapo watu kwenda kununua na chomoa pembeni, wanakutizama, nani huyu? Akiona hujulikani anakutilia kwenye mfuko wa plastiki. Alikuwa anamjua na anarudisha. Wapo walikuwa waaminifu wachache wanaendelea nao. Lakini tumefanikiwa kwa kuisimamia ile sheria. Kwa hiyo ni swala la kusimamia sheria, swala la kusimamia taratibu zetu, ndio inatukwaza sisi Zanzibar kwa mambo mengi sana. Tunaoneana muhali na tunajuana sana. Mimi napita sana Amani pale roundabout kwenda ya njia kwenda Mwera, nakutana na ng'ombe pale, sasa jamaa ng'ombe bado tu, na watu wote wanaona wale ng'ombe wanapita, hakuna anajali, anamgoja rais aseme. Rais alisema mara ngapi? Na kisha sema. Kwa hivyo taratibu za kufuata sheria ndio jambo kubwa sana linaloturudisha nyuma katika mambo yetu ya unadhifu, mambo yetu ya usafi, kusimamia mambo yetu. Tunaona muhali sana. Huyu mtoto wa Faruku bwana, mwache bwana. Basi. Kwa hiyo mwana anaachiwa. Mtoto nani? Mtoto wa rais mwache. Mwanangu afanye hivyo mimi. Lakini natoa mifano hiyo kwamba tumefika pahala tukitaka twende kama wenzetu duniani, lazima turudi kusimamia sheria zetu, taratibu zetu na mambo yetu. Nimejibu ile kwa jumla, lakini tumejiandaa sana kwa ujumla. Matayarisho ya Terminal 2 kujenga jengo jipya hilo ni kujiandaa kwa utalii. Maana ukishafika watu 500,000, hii terminal hii ndo 1 au ile kule 1 sijui. Hii ya sasa hivi ile kule haisaidii kitu. Ndogo sana. Joto, watalii wapata tabu, tunalaumiwa kila siku, nafasi hazitoshi, ndege kubwa haziwezi kuja. Ilikuwa hapa itue Emirates, ilikuwa itue Qatar Air, nimeambiwa Qatar Air katua Julai mosi. Ilikuwa itue Turkish, ilikuwa ndege kama 4-5 kubwa zije hapa. Lakini ofisi zao wanaweka wapi? Wanafanya kazi vipi? Handling services zikoje? Kwa hiyo unakuta kuna mambo ya kitalii na ya abiria na biashara hayawezi kufanikiwa mpaka jengo lile tulimalize. Tumeanza kulijenga, liko hatua kubwa. Nimeahidiwa mimi na serikali ya watu wa China kwamba Oktoba atatukabidhi. Inshallah Mungu ajaliwe hiyo. Sasa tunaona namna gani utalii unapanuka. Maana na huwezi kuendesha utalii kama una shirika lako la ndege. Wanaita Carrier Airline ya nchi yako. Sisi shirika la ndege ni Tanzania, Air Tanzania. Haina uwezo kwenda nchi zote duniani kuleta watalii hapa. Siku hizi nafanya flight nimeambiwa kila siku kuanzia hivi sasa Komoro na maeneo machache. Lakini watalii wako Jerumani, wako Sweden, Afrika Kusini, Marekani, wapi. Kwa hiyo tutegemee ndege za watu wengine zilete utalii. Wanapokuwa hana nafasi, watalii hawaji. Tunashukuru kutoka Italy, kutoka Ujerumani, Uingereza pengine wanakuja na charter flights. Wengine hawana charter flights. Kwa tunawakosa. India, China, ndege zao haziji hapa. Na sasa tumefungua ofisi yetu maalum pale Mumbai miezi mitatu iliyopita. Tumefungua wakala pale. Watalii wa India sasa watakuja wengi Zanzibar sasa. Lakini Maandalizi mazuri tumefanya. Sasa kuyasimamia haya ili yawe bora sasa, ili tupate hatua kubwa. Kwa hivyo mpango wa serikali upo na wananchi wote wanaijua utalii kwa wote, lakini kubwa zaidi sisi wenyewe Wazanzibari wa Unguja na Pemba tuimarishe utalii wa ndani, utalii wa ndani, domestic tourism, utalii wa ndani. Tutoke hapa tukatembee magofu ya Mkamandume Pemba, Pujini. Ushawahi kwenda? No. Kwa hivyo lazima uende Pujini ukatazame magofu ya Mkamandume, uende kaskazini Pemba, ukaangalie kule historia ikoje kule, ukaone msitu wa Ngezi na ajabu ya msitu wa Ngezi, ndio utalii wa ndani. Uende Kizimkazi kwenye mapango kule ukatazame, uende Jambiani, kuna pale pale Domo Kuju unapajua, kuna historia yake mapango pale, ukatazame. Huu ndio utalii wa ndani. Wa kaskazini Unguja ende kusini, wa kusini Unguja ende Mtwara, ende Mwanza, wa Mwanza aje huku. Huo ndio utalii wa ndani. Tukiuchangamkia huo, mapato yake makubwa sana yatakuwa hapa. Watu wa Zanzibar wenyewe kwa wenyewe, nani amekwenda kutembea kituo visiwa vya utalii Chumbe na mahali mengine? Mimi nimeona China kule, kisiwa kimoja kidogo, kutwa meli zinakwenda kupeleka watalii, Machina wenyewe kwa wenyewe. Usio naingiza milioni ngapi kwa siku wale. Na sisi tuna visiwa vingi hapa, tukivitengeneza vizuri, Bawe, Prison Island, na kadhalika. Tukatembea ule visiwani. Zamani Zanzibar ilikuwa kitu cha kawaida, picnic. Sisi tulikuwa tuko skuli primary na secondary, tukaenda picnic. Mimi picnic ya mwanzo nilikuwa kule skuli pale na marehemu Almasi Nabutu, katupeleka Jambiani. Tuko darasa la 6, picnic. Tukaijua Jambiani back 1961 sijui. Leo nani anatembea kujua mashamba Unguja? Kwa hivyo picnic ni mandhari kwenda kutazama mazingira ya maeneo mengine ambayo wenyewe nchini hamyajui. Kwa hivyo utalii wa ndani ndio nao unaongeza fedha za utalii vile vile. Sisi hatujapiga hatua kubwa utalii wa ndani. La mwisho, swali lako. Mimi nataka niwapongeze hao waliojitokeza watu 27. Ndio demokrasia ya chama chetu cha Mapinduzi, na vyama vingine vina demokrasia yake. Lakini wapongeze vyama vingine ambavyo nao washatoa wagombea. Na sisi tungojeni, na sisi tutoe wagombea wetu. Siwezi kusema leo.
Asante mheshimiwa.
Time bado ipo. Msubiri tu basi. Fika siku mtasikia tu.
Asante mheshimiwa, nafikiri muda unatutosha, tutaandaa kibidi wakati mwingine tutakuwa nini, nafikiri tukuruhusu ukapumzike kwa vile unatoka safari ndefu.
Asante.
Tunakushukuru sana kwa maelezo yako.
Asante.
Baba Sheni baba, chama kinasonga mbele. CCM, chama, chama, CCM, chama, chama kinasonga
Nyuma kurudi nyuma,
hatuwezi kurudi nyuma, hata tukonde,
hata tukonde,